AMREF, Mombasa Hospital, KU, all these, and IOM, as well as Pathcare Kenya Limited, all have diagnostic capacity, and this is a great improvement.
Na hatma ya gavana wa Bungoma kwa sasa haijulikani baada ya kamati maalum kuanza kusikiza ombi la wanaharakati kutaka kung'atuliwa kwake mamlakani. Katika kikao cha kwanza leo, wanaharakati wawili Moses Lukoye na Barasa Nyukuri waliwasilisha stakabadhi kuonyesha alivyohusika katika uvujaji wa mamilioni ya fedha pamoja na kutofuata sheria za kutoa kandarasi na pia utumizi mbaya wa mamlaka. Aidha, serikali ya Wangamati inakabiliwa na madai ya kununua mitungi mitupu ya lita 20 ya maji kwa kima cha shilingi 10,000 kila mtungi, ujenzi wa kiwanda cha maziwa, ujenzi wa uwanja wa michezo wa Masinde Muliro na ubadhirifu wa fedha za kuwasaidia wanafunzi.
Section 87 of the County Governments Act gives again a rider on the same, and Section 96. So we are not saying any shortcut on that. Once we request for information, that information must be given to us.
Honorable Wycliffe Wafula Wangamati, as the governor of Bungoma County Government, has grossly violated Article 232 of our Constitution and Section 107C of the Public Finance Management Act 2012, as read together with Regulation 25B of the Public Finance Management Act, County Government Regulations 2015, which requires that the wages and allowances of public officers shall not exceed 35% of the total revenue. He has presided over increase of the wage bill to 52% of the total county revenue. I have annexed a list of employees in his office where there was no advertisement of those positions, there was no interviews done, there were no academic qualifications looked at.
If in the course of the prosecution of the petition and in the wisdom of this committee, there is an evidential gap and that the committee considers that issue relevant in determining the issues raised in the